Asalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati, ni siku nyingine tena basi unakuwa nami Zainab Isa. Na leo kama unavyoona tumetembelea visiwani Zanzibar. Nikusihi tuwe pamoja katika safari hii, na lengo kuu ni kukuonyesha vyakula mbalimbali vya huku Zanzibar, na leo tutaangazia street food ama vyakula vya mtaani. Zanzibar sana kuna vitu ambavyo vinapendwa sana mtaani ikiwemo urojo pamoja na boflo. Tutaviangazia hivyo na vingine vingi, lakini cha msingi tuwe wote kwa muda nusu saa uone mwenyewe vitu vyote ambavyo vinapatikana Zanzibar, kitu sehemu gani za kutembelea, vyakula gani vyakula ukiwa mtaani, ama vitu gani ambavyo watu wa Zanzibar wanapenda kula. Urojo ni chakula kimojawapo cha huku Zanzibar ambao ni street food na inaliwa muda wote kuanzia asubuhi, mchana, jioni. Na humu ndani kuna mchanganyiko wa vitu vingi. Kuna viazi vya kuchemsha, kuna bajia za kunde, kuna mayai ya kuchemsha, unaweka pia na mishikaki kidogo kwa ajili ya kuongezea ladha. Lakini pia kuna veggies tofauti ambazo zimechanganywa humu ndani. Naona kuna cabbage, kuna spinach kidogo na vitunguu maji. Kwa hiyo how you like it unavyomixiwa. Lakini pia kwa kuongeza ladha unaweza kuweka ukwaju na pilipili ambayo hii imesagwa pamoja na ndimu na chumvi ili kuongeza uchachu na ladha nzuri kwenye urojo. Wengi wanapenda kuwekewa pia yai la kuchemsha, na hii ni optional. Kwa mtu ambaye anapenda kula na mayai basi unawekewa na yai. If not, unakula hivi hivi bila kuweka kitu kingine chochote. Na hii ni one of the best dishes in Zanzibar. Yaani ukija Zanzibar kitu kikubwa ni urojo. Enjoy it. Very refreshing. Nimeenjoy juice ya miwa kutoka hapa, lakini pia ni kinywaji ambacho kiko baridi na hali ya hewa ilivyo sasa hivi. When you roam around doing your shopping, this is what you need to cool yourself.
Kwa majina naitwa Idrisa Ali Musa, ni Quality Assurance Manager wa kampuni ya Zanzibar Milling Corporation. Nipo hapa kwa muda wa miaka 7 sasa katika kazi hii ya maabara. Tuko na bidhaa yetu ya Azam Boflo. Bidhaa hii imeanza karibia miaka 5 iliyopita tukiwa mwaka 2019 na mpaka leo tuko nayo. Ni bidhaa ambayo ni bora na maalum kwa ajili ya bakery. Bidhaa hii mwanzo kabisa wa idea ilivyoanzia ni kwamba kulikuwa na changamoto ya upatikanaji wa unga maalum wa kutengeneza mikate ya boflo kwa Zanzibar. Kama unavyojua mkate maalum kwa Zanzibar ni mkate wa boflo. Kwa hiyo wafanya biashara wa bakery walikuwa hawana unga maalum ambao ungeweza kuwatengenezea mikate ile maalum yenye ubora ya boflo. Kwa hiyo kampuni ya Zanzibar Milling iliona kuna nafasi ya kuja na bidhaa maalum ambayo itaweza kutengeneza mkate huu wa asili wa boflo ili kuwapa matokeo mazuri na wateja kuweza kufurahia bidhaa hii ya Azam Boflo. Unga ngano huu wa Azam Boflo unapatikana katika ujazo wa kilo 50 na kilo 25, lakini kwa sasa kilo 25 tunapeleka kwa upande wa kisiwani Pemba peke yake kwa sababu wao walidemand kupata unga katika ujazo wa kilo 25 na kilo 50 unauzwa katika visiwa vya Unguja. Lakini pia karibuni tumeanza kufanya export ya unga huu wa boflo katika visiwa vya Komoro. Kwa hiyo hii ni kuonesha kwamba ni bidhaa yetu imeendelea kukubalika katika mipaka ya Zanzibar, lakini nje pia ya Zanzibar.
It's a very beautiful day hapa Sitera Zanzibar Bwejuu, na tayari jua limetoka. It's a very sunny day and ready to start a day. So mimi nakukaribisha upate hii experience na mimi hapa ambapo leo basi tutatayarisha different breakfast, na mwisho wa siku basi tutajifunza mapishi mbalimbali ya uhusiano na breakfast tofauti tofauti, lakini pia utapata an experience about Sitera and what vitu vinapatikana hapa and all the activities ambazo you can come and enjoy your family with. So karibu nami, tukutana na chef and then we'll start making the breakfast here at Sitera.
We provide
Kwenye hoteli yetu tunayo mambo chungu nzima, na huko mbeleni pengine tutaitumia kwa ajili ya kuendeleza mashindano, kwa sababu hapa tunavyo vyakula vya kimataifa na mashefu waliobobea.
Actually, we have international menu. This international menu, we have expert chef. We provide
Tunavyo vyakula vya Kihindi, Kiitaliano na vya Kimarekani. Kwa hivyo ukichanganya vyote hivyo unaona jinsi gani tupo kimataifa zaidi. Kikubwa ni kuzingatia usalama wa chakula na usafi wa kiwango cha juu zaidi na muonekano wake.
Nimekutana na chef wa Sitera Hotel na tumediscuss aina gani ya breakfast ambayo tunafanya siku ya leo, na ataenda kutengeneza egg benedict. Hii ni aina mojawapo ya breakfast ambayo unakuwa unatengeneza poached egg pamoja na toast bread, then unaweza kuserve na viazi ama mushroom and vegetable, it's up to you. Kwa hiyo tutatengeneza aina mojawapo ya hii breakfast ambayo itakuwa ni ya poached egg, na kwenye poached egg kuna aina tofauti za upishi tofauti. Na yeye atatayarisha kwa kutumia maji na vinegar, lakini kuna aina nyingine pia tofauti ya kupika poached egg ambayo unaweza kuipika katika oven. Ni rahisi tu, unaweza kuchukua bakuli ukaibrush kidogo na butter and then ukavunjia yai lako ndani yake. If you like, you can season kidogo with salt and pepper and then you just put it in the oven.
Kwa majina naitwa Melio, chef wa Sitera. Nafurahi leo kuwa na dada Zainab from Mahanjumati. Leo tunakwenda kutengeneza breakfast. Tunakwenda kutengeneza breakfast ya poached egg. Tutakuwa na maji, tutakwenda kuweka mayai, tunakwenda kuweka vinegar. Maji yetu yakishakuwa na vuguvugu, tunaweka mayai ili tupate poached egg. Mayai yetu yanaiva taratibu, tunatumia kama dakika 5 kukuiva taratibu.
Aina tofauti tofauti za kupika poached egg. Unazijua?
Poached egg yetu tayari ishakuwa katika hali ya utayari. Sasa tunakwenda kuondosha katika yale maji yetu. Wakati unatoa unahakikisha unachuja maji, then unaweka katika sahani yako.
Katika nyakati mchanganyiko za maisha, tunawahitaji zaidi wale wanaojua vizuri mahitaji yetu. Hawa ndio wale tunawapenda sana. Hata wenye nguvu miongoni mwetu bado wanafanya bidii wakitazama malengo yao. Jasho na uchovu sio kitu. Ukamilifu wa siku, ndoto za utekelezaji wa mipango na kufikiwa kwa malengo inatuhitaji tuwe fresh na wenye nguvu kila wakati. Uhai, ladha ya maji safi ya kunywa, huamsha hisia na kukata kiu. Ni zaidi ya maji ya kunywa, ni chaguo la mtindo wa maisha. Maji ni uhai, bidhaa bora ya Bakhresa.
Baba, naomba ninunue mpira mpya.
Hapana.
Baba, karibu chai.
Utamu wa Azam Bagamoyo Sugar kutoka shambani mpaka jikoni kwako ili kuongeza utamu kwenye maisha yako.
Mwanangu, twende nikakununulie mpira.
Maisha matamu na Azam Bagamoyo Sugar.
Habari yako mgosi? Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka.
Usijali.
Maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga ngano kilo 5.
Kilo 5? Usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi. Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Sasa mama, mbona unagubu? Mimi sasa hivi nakuwekea wewe.
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Hapa tunakwenda kumalizia Benedict yetu ili iwe katika hali ya kuserve katika kwenda kwa mgeni. Tuna mkate wetu hapa ambao tumeutosti, ndo base. Then tunakwenda kuweka poached egg. Hapa tuna saute potato ambayo ni viazi, unasotea, unakuwa ni viazi unasotea pamoja na vitunguu na green pepper kidogo, pilipili hoho.
Tatengeneza aina nyingine ya breakfast na I just wanted to balance taste kwa sababu hii moja inakuwa ni ya salty, hiyo nyingine basi iwe ya sukari. That's why you balance the menu kwenye breakfast. Na hii pancake tutafanya ambayo tutakuwa tunatumia unga ngano, sukari kidogo, baking powder, na jinsi ya kusave pia unaweza kuisave kwa kuimwagia syrup kwa juu. Hapo unaweza kuweka simple tu, unaweza kumwagia honey, yani asali kidogo, ama maple syrup, ama strawberry syrup, ama chocolate syrup, whatever syrup unapenda mwenyewe. And then inapendeza pia zaidi ukiiwekea na matunda pembeni.
Tunaendelea kutengeneza, tunataka tutengeneze pancake. Katika pancake mahitaji yetu ni kama mayai, tuna unga, tuna baking powder, tuna maziwa, tuna sukari, tuna bata na vanilla. Tutaanza kuchukua mayai. Tunaanza kuweka mayai katika bakuli letu, sukari, kisha changanyika mchanganyiko wako. Unachukua unga, unaweka baking powder na maziwa kidogo. Maziwa tunaweka kidogo kidogo, unachanganya kama hivi, kisha unaongeza maziwa. Tunamalizia maziwa yetu pamoja na bata. Cha mwisho namalizia vanilla. Kwa hapa tupo tayari sasa kwenda kuchoma. Katika frying pan mpata moto,
Hapa Sitera usually kwenye breakfast wana serve as a buffet, na as an idea tu ya breakfast hizi za kuserve kwenye buffet ni kwamba unaweka variety tofauti ambazo unaweza kuziserve wakati wa breakfast asubuhi. Na one of the foods ambazo Sitera wanapenda kuziserve wakati wa breakfast ni pamoja na sausage. Na sausage, not just only sausage, lakini unaweza kuweka in a bed of vegetable. Simply, yani unaweza kukata tu cabbage ukaisote na mafuta kidogo ama ukaiblanch kidogo, then you put in your tray, and then zile sausage unaweza tu ukazikata half and then you can just fry them and kupanga pale juu. Kitu kingine pia unaweza kutengeneza beans, let's say aina yoyote ya beans. Hapa leo wameserve kwa kuweka dengu. Hii dengu unaweza ukaipika kwa nazi ama tu kwa nyanya na vitunguu and all that, then you can save. Ama maharage, inaweza kuwa maharage tu ya kawaida ambayo tumezoea nyumbani na aina tofauti za bites kama vile chapati, unaweza kuweka mikate na variety tofauti kwenye mkate. Labda pale unaweza kumwekea mgeni toast machine kama anapenda kula mkate ambao uko dry, it's okay. Ama anaanza kutoast tu kidogo na spreading tofauti, unaweza kumwekea butter, Nutella, peanut butter pale ikawepo, ili tu awe na variety tofauti tofauti. Lakini pia ni vizuri pia kuweka aina nyingine ya protein. Hapa nimeona wameweka kuku ambayo hiyo wameikata bite size and then wameikaanga na kuiwekea sauce tofauti. Na kitu ambacho nimekipenda zaidi kwa sababu ni hoteli ambayo iko Zanzibar, okay, japokuwa wanapata wageni kutoka nje, lakini wamebalance menu na kuweka kitu kama uji ambao ni wa lishe, kitu ambacho ni cha Kiafrika kabisa. Kwa hiyo ni kizuri pia kuintroduce kwa wateja ambao ni wa nje, ili hata wakiondoka hapa basi wanaondoka na kitu kipya ambacho wamekionja in Zanzibar. Kwa hiyo hapa wameweka uji wa lishe ambao huu umechanganywa ulezi, mtama, mahindi, mchele na unga wa sembe kupata ile lishe kamili na kutengenezea uji, which is the most nice thing they could have done, kuonesha new thing from Africa. La, kitu chingine nimeona pia viazi. Viazi ni very easy walivyotayarisha hivi, tunaita sisi ni kama nylon ambayo viazi unavislice vyembamba kwa upana and then vinachovya kwenye unga wa dengu. Unga wa dengu ni kwamba unachukua tu unga wa dengu unatia maji kidogo, kitunguu saumu kwa ajili ya kukata ile harufu ya dengu na maji, kwa unatengeneza kama paste, then vile viazi unavichovya ndani ya huo unga, then unavikaanga, inakuwa viko ready to be served. Na hiyo hivi viazi unaweza kula muda wote. You can serve asubuhi kama breakfast ama jioni pamoja na chai labda na juice, it goes with anything. Pia wameweka aina tofauti tatu ya vinywaji. Kuna maziwa, kuna maji ya moto, lakini pia kuna kahawa. So you can mix however unapenda wewe kutumia asubuhi. Juice pia nimeona iko pale ya aina tofauti pia, which is nice kwa mgeni ambaye ameshapata kinywaji cha moto, lakini pia kuna kinywaji cha baridi vile vile. And then also wameweka seasonal fruits ambayo ni vizuri after breakfast you get some fruits pia. Kuna watermelon, kuna pineapple, kuna machungwa. It's nice for mgeni pia baada ya kumaliza chakula apate matunda. Lakini this is not only served hotelini. This should be hata nyumbani ukiwa unatayarisha chakula chako nyumbani. You can just balance, uwe labda na maziwa, if not maziwa, chai ya rangi it's fine, ama kahawa. Lakini pia kama kuna kitu cha mkate lakini kiwe na kitowezo. That's why ndani kuna kama vile unaweza pale ukaweka maharage, whatever, yeah. And juice sio lazima sana, inategemea na hali yako ya uchumi, lakini at least upate tunda moja.
Welcome to Sitera Beach Resort Zanzibar.